Bwana pambe kinoma noma, kimaiki cha TV Mtaani kimedondoka kitaani. Ninao warembo wawili hapa, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na mishe zao, na hizi ni moja kati ya mishe ambazo zinapatikana kitaani. Ninao warembo hapa moja kwa moja, langu jina ni Samakini, alafu mambo yanakuwa pambe kinoma noma. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Kipindi ni Kimaiki cha TV Mtaani kimedondoka kitaani, na tumekuja kwako leo kufanya mahojiano na wewe. Labda moja kwa moja, lako jina nani?
Naitwa BT.
Bwana mrembo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosie.
Naitwa Rosie. Bwana, naona mko biasharani hapa, mko katika michakato, mko katika mishemishe. Labda hii biashara ni ya nani kati ya nyinyi watu wawili?
Biashara ni ya kwangu.
Kwa hiyo huyu mwingine umekuja kumsalimia jamaa yako ama?
Ndiyo.
Bwana, pambe kinoma noma. Tukienda moja kwa moja kwenye hii biashara, kama ulivyosema ni ya kwako, ni ya kwako wewe kama wewe, ama ni umeajiriwa?
Ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe. Labda kwa binti kama wewe, sawa, kumiliki biashara kama hii, kwa jinsi ninavyokuona mimi, kwa mtazamo wangu, kwa mtu kama wewe kumiliki biashara kama hii kidogo ni mtihani. Wewe uliwezaje kumiliki biashara hii?
Kwa kusave na kwa kuingia vyama.
Inasemekana kwamba mabinti wengi kama wewe wenye mfano wako, lazima kwamba biashara kama hizi kuna sponsor hapo nyuma, labda ndio wanawezesha na vitu kama hivyo. Kwa upande wako ikoje hii?
Kwa upande wangu natoa ushauri kwa wanadada wenzangu wasitegemee masponsa. Sababu utapewa pesa ni sawa, lakini hao watu wanauza magonjwa kwa bei rahisi.
Inasemekana kwamba ukiachana kwamba na huu ushauri uliotoa, lakini wengi ukiwemo na wewe, na ndio maana Kimaiki cha TV Mtaani kimedondoka, tumekuja kupiga story na wewe kwa sababu tumesikia tetesi mtaani, nasemekana kwamba wewe ni miongoni mwa wale watu ambao mnao masponsor.
Hapana. Mimi napenda kudate mtu age yangu kwa sababu hicho kitendo mimi nakichukulia kama kitu ya starehe. So mi situmii mwili wangu kujinufaisha kibiashara. Mi kwangu ni jambo la starehe, so nijitume na mpenzi wangu ajitume, tujifurahishe.
Bwana pambe kinoma noma kwamba kwa upande wake biashara yake hauhusiani na masponsa, lakini ule mchezo kwa upande wake ni starehe. Labda nikigeukia upande wangu wa kushoto, dada Rosie, hili swala wewe unaliongeleaje kwamba mapenzi na biashara?
Kusema kweli mapenzi huwa ni hisia, na ikifikia wakati sasa mapenzi unahesabu kama biashara, sasa huko ni kujiuza mwili. Na sisi huwa tunategemea tu sisi tujitume, tufanye kazi kwa mikono yetu na Mungu anatubariki. So ni kujituma kisawa sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada Rosie, ina maana tofauti na kujituma, hutegemei kabisa mapenzi ya kuendeshea maisha yako ya kila siku?
Kusema kweli mimi kulingana na vile mimi ninajua, hata kwa upande wa kazi na mimi vile nilijifundisha kwamba umaskini siku zote sisi tutajitoa sisi wenyewe. Na Mungu akishakupatia mikono yote miwili unaweza kujitoa kwa umaskini. Upande wa mapenzi na biashara, kwa upande wangu mimi hiyo haihusiani kabisa.
Mapenzi yana nafasi gani kwako?
Mapenzi ni starehe. Kwa upande wangu mapenzi ni starehe, lakini si biashara.
Labda nikihamia kwa dada Beti, wanasema kwamba siku hizi maisha siku hizi, japokuwa sawa tumesema biashara na mapenzi ni vitu viwili tofauti, lakini mabinti wengi wa mjini sawa wanawekwa na wanaume. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema wanaume wa watu ndo wamekuwa chanzo ama chachu ya kuendesha maisha ya mabinti wengi wa mjini. Hili kwa upande wako likoje?
Kwa upande wangu kulingana na story tofauti tofauti zenye ambazo nimepata kuelezwa na marafiki zangu, ni jambo la uchungu sana. Kwa mfano, unapata mtu ako na mzee wa miaka 60. Huyo ni mtu unamfungia kwa nyumba yako kwa sababu hutaki uonekane naye mtaani. So ni kitu chenye ambacho ujivunii, yani una fake. Una fake hata huenda ikawa saa zingine unavalisha huyo mtu sura ya mtu mwenye ambaye unapenda kwa sababu upate tu hiyo pesa, lakini si eti unampenda. So unaumia, muda mwingi unaumia. Una fake.
Bwana, kumbe sikufanya makosa kutimba pande hizi, nimepata mambo mengi mazuri. Wakati mwingine mabinti wanapenda kufeki maisha. Mtu anayempenda siye mtu anayedate naye. Kwa sababu gani? Wanaendekeza sana pesa. Labda ikatokea mtu kama huyo, labda akatokea mzee wa miaka 60, akatokea anataka kukuchukua wewe na uwe mpenzi wake, wewe hili kwako likoje?
Kwangu nalipinga kwa sababu sitaki kuumizwa. Sitaki mapenzi ya kujiforce. Nategemea sana biashara yangu iniletee hela. Lakini kujiforce kwa mwanamume mwenye ambaye ni rika ya babangu nimuite baby na yeye mwenyewe anajua ni mzee, yani hata yeye mwenyewe yani atajiona pungwani.
Kwa nini labda huyu mzee hautaki uwe katika mahusiano yako wakati yeye anakuhitaji?
Kwa sababu naona ni mtu nafaa kumheshimu.
E bwana, pambe kinoma noma, unataka kuniambia mapenzi yana umri?
Mapenzi yana umri kivyangu. Kwa wengine ni sawa, lakini mimi napenda kushare mapenzi na mtu mwenye ambaye tunakaribiana, hata kama tumeachana sana hii iende labda miaka 5.
Lakini sio mtu kuacha na miaka 20.
Hapana, hapo itakuwa ni maumivu wala si mapenzi.
Mabinti wa mjini wanasema kwamba wazee ndo wanajua kulea, wanajua kuhandle, wanajua kupetipeti. Kwa upande wako wewe unalipinga hili na unaonekana unaenda tofauti na mabinti wa mjini. Kwa nini hasa?
Kwa sababu wengi wao nimeona ni wavivu, hawapendi kuchoka.
Hapo ulipo umeolewa?
Sijaolewa.
Unatafuta? Upo tayari kuolewa?
Kabisa.
Mwanamume unayempenda wewe ni mwanamume wa aina gani?
Mwanamume mwenye nampenda ni mwanamume mwenye ambaye anajituma, mwanamume mwenye ambaye ananiheshimu na mwanamume mwenye ambaye anamuogopa Mungu pia.
Tukibaki hapo kwenye kujituma, kujituma kwa aina gani? Kwa sababu kuna kujituma kwingi. Labda unaongelea kujituma kwa aina gani?
Kujituma kutafuta pesa. Yaani sichagui mwanamume eti mwenye anafanya kazi fulani ama nini, ili mradi analeta lishe ya kila siku, ataweza kukimu mahitaji ya watoto wake, kitu kama hiyo. Kwa sababu wapo wenye wako na pesa mingi lakini familia zao zinateseka. Na yuko mwanamume kipato chake ni cha chini lakini wanaishi maisha mazuri ya kutamanika nje.
E bwana, pambe kinoma noma, kama bado unaendelea kupiga story na dada yangu, dada Beatrice amesema mwanaume anayemtaka, nitarudi kwako kukuuliza kingine kinachohusiana na huyo mwanaume. Labda nikihamia kwako dada Rosie. Tumesikia mengi ambayo dada yetu ameongea, labda wewe kama wewe dada Rosie, ni mwanaume wa aina gani kwako anakuvutia sana?
Mimi napenda mwanaume ambaye ako na maono, ambaye ako na future na anajikakamua. Akitoka akitafuta, hata akipata kipato kidogo, na mimi nikitoka pia nipate kidogo, basi tukikutanisha jioni tujue vile tutaendelea na maisha. Na mimi hivi sasa sipendi mwanaume ambaye ako na hela. Napenda mwanaume ambaye tutang'ang'ana sisi wote kuanzia chini tukipanda juu.
E bwana, pambe kinoma noma, kama vile anazidi kupata hamu ya kutaka kufukunyua zaidi. Umesema kwamba mwanaume ana mwenye future, anayejikakamua, anayejituma, mnaanza pamoja. Vipi kwenye swala zima la mapenzi? Kwa upande wako hili likoje?
Sasa mimi kwa upande wa mapenzi, vile mimi ninajua mapenzi hakuna mtu ambaye amezaliwa na kujua. Huwa tunafundishana. Mapenzi ni kufundishana, mradi tu awe na hizo juhudi zote ambazo nimekutajia. Lakini kwa upande wa mapenzi tunafundishana, bwana baby, mimi napenda unishike hivi, kama ni style tugeuzane hivi na hivi, basi tunajipata tunakuwa. Hakuna mtu amezaliwa na kujua.
Ai bwana, pambe kinoma noma, huyo dada Rosie. Huyo dada Rosie, yeye mapenzi anapenda watu wafundishane, si kwamba mtu alizaliwa anajua. Hili unaliongeleaje?
Upande wa kitandani napenda mwanamume mchangamfu kweli kweli. Yaani mwanamume mwenye ambaye ako na hisia na mimi na mimi niko na hisia na yeye. Sababu huyu ni mwanamume nitaishi naye muda mrefu. So kama atakuwa ananichokesha, kwa kweli nitavumilia muda mrefu.
Pambe kinoma noma. E bwana, kama vile tunaendelea, maongezi yamenoga, kimagi cha TV Mtaani na kimenoga kitaani, na warembo wawili, mmoja anaitwa dada Betty na mwingine anaitwa dada Rosie, kama wanavyokuambia. Labda neno la kizushi, nafikiri nimepata kile nilichokuwa nakitaka, neno la kizushi. Akatokea mwanaume yule ambaye ana vigezo vile vingine vyote, lakini kitandani ni mdhaifu. Mwanaume kama huyu kwako yukoje?
Kama si ulemavu amezaliwa nao, I mean, naweza tukabadilisha upande wa vyakula, maongezi, na atakuwa sawa tu. Ili mradi niwe tu niko na hisia na yeye. So unajua mapenzi ni hisia.
Baba la baba, kipindi kinaendelea kunoga. Upande wa vyakula na maongezi, naona sasa tumehamia kwenye upande sasa wa lishe ya mapenzi. Hebu nifahamishe kidogo, unajua nini kuhusiana na lishe ya mapenzi?
Lishe ya mapenzi, unampatia mpenzi wako chakula chenye kinampatia nguvu. Unajua kuna vyakula vyenye ukipikia mwanamume mara mingi sana na kama havina afya, unajua mambo mengine pia yanataka nguvu. Huwezi pikia mwanamume wali kila siku alafu uexpect akufanyie kazi ya maana. So unampatia vyakula vya kiasili, vyakula vyenye manyanya zetu walipikia mababu zetu enzi zile. Namaanisha hilo.
Bwana pambe kinoma noma. Hapo tumepata lishe ya mapenzi na kuna maongezi dada Beti alikuwa ameongelea. Labda dada Rozi, ukiliongelea swala la maongezi, ni maongezi gani unaweza ukaongea na mpenzi wako yule ambaye hayupo vizuri pale kitandani mpaka akawa vizuri kitandani?
Sasa wakati mwingine pia mwanaume huwezi muongelesha wakati wote ama muda wote. Kama mimi nitaangalia wakati akiwa na moods nzuri, wakati tunaongea tunacheka. Sasa kama kulikuwa na udhaifu wote kitandani, mimi sasa hapo ndo nitaanza kumzungumzia. Nimuulize, bwana babe, mbona inakuwaga hivi na hivi? Lakini wakati akiwa na hasira hakuna vile tutaelewana. Kwanza ataona sasa kwa nini ninamuuliza hivyo na nimejuaje huo udhaifu wake, labda nimetoka nje ya ndoa. So nitamtime tu wakati tuko na amani sote.
Pambe kinoma noma. Nipa nicheki pale YouTube TV Mtaani, Facebook TV Mtaani Mwatate. Nenda ka like, nenda katufollow. Namba za simu ni 0799 184 357. Hapo ni WhatsApp. Ukienda namba nyingine ya WhatsApp 0769917260. Tupige story nyingi sana. Shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu, vile vile bila kumsahau Saleh Suleiman Humbaga ambaye huyu ndo Mr. Director, yupo nyuma ya kamera. Big up sana, hadi kipindi kijacho, kwa herini sana.